Wathesalonike wa kwanza 4. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Baba nichukue, unifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Taweza kusoma Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia mstari hiyo ya kwanza mpaka wa 8. Mchungaji tusomee.
Nitasoma kitabu ni Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Iliyombaki ndugu, tunakusiini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hilo, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote. Kama tulivyowaambia kwanza, tunashuhudia sana. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni neno ambayo tunaenda kugawana siku ya leo, na imeanza na kusema iliyobaki ndugu, tunawasihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi ipasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Iliyobaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia iliyobaki ni kumaanisha tumeambiwa mambo mengi, hii ni yenye imebaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye ikasema ya kwamba iliyobaki ndugu, tunawasihini na kuwaonya. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni neno la kuonywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ati tuenende, tuendelee na kuenenda na mwenendo wa vile itupasavyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile tulivyoambiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa sana, hata hakuna kitu mgeni tunasikia siku ya leo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini tunakumbushwa yale yale tumeambiwa siku na ingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba iliyobaki tunasihiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukisikia tunawasihini ni kama kubembelezwa, unabembelezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ati tuenende kama vile tulivyoambiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tangu ulipompokea Yesu umeambiwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa mambo mengi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaambiwa ya kwamba tuenende itupasavyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio uenende venye unataka, sio nienende venye ninataka, si uenende venye unahisi uenende. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni uenende inavyokupasa. Kuna vile inakupasa kama muumini uenende. Kuna vile inakupasa kama muumini utende. Kuna vile inakupasa kama individual uenende. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ndio kwa maana tunaambiwa ya kwamba, Bwana asifiwe, ati tuenende kama itupasavyo kuenenda katika mwenendo wa Bwana wetu Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hauendi kulingana na mausia yako mwenyewe.
Yeah.
Hauenendi kulingana na nia yako mwenyewe.
Yeah.
Hauenendi kulingana na mawazo yako mwenyewe, bali Unaenenda kadri na ikupasavyo kuenenda katika mwenendo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Unafuata mienendo ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio vile nia yako inataka, sio vile wewe unahisi.
Yeah. Mm. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umekubali mwito wa Yesu, ni lazima utaenda na mwenendo wa Yesu Kristo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haiwezekani uitwe kama Mkristo uenende kama wewe venye unataka. So kama umekubali kuitwa Mkristo, ni lazima uenende katika njia za huyu Kristo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana tumeambiwa ya kwamba ati kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Sio kupendeza nafsi yako, sio kupendeza jirani yako, sio kupendeza mhubiri wenyu, ni kupendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Line uweze kuunderline hiyo jina, ikupasavyo kuenenda ili umpendeze Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
It is not your own will. Sio vile unatamani, sio vile unataka, ni vile inampendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sijui siku ya leo ukiweka mienendo yako, ukitazama mienendo yako, ndivyo inampendeza Mungu uwe. Ndio kwa maana nimesema hakuna jambo jingine geni tunasikia. Hiyo umesikia Pastor Molei amesema ndio hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati ni kuamua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuamua kupendeza Mungu, ni kuamua kuenenda na njia za